Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'an inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Amma ba'd, tunabudi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha akatuita tena katika mwito ambao Mwenyezi Mungu maishani tunayoishi basi hatuachii bure bure asituite. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila muda, kila saa, kila wakati, muda unaoutambua wewe na muda usioutambua, au muda tunaoutambua na tusioutambua, basi Allah anatuita. Ikiwa usiku wa manane, ikiwa muda wowote, Allah anatuita yeye, na sisi ni wajibu wetu kumuitikia wakati wowote anapotuita Allah tumuitikie. Kwa hiyo lakini imekuwa kawaida sasa baadhi ya wengine wapenda kumuitikia shetani kuliko kumuitikia Allah. Na dalili zipo kwamba watu wengi wamekuwa sasa kiitikio chao shetani, wito wao wakiitwa basi wanahisi kwamba huo ndio wito, waitwe na shetani. Hapo watakuwa wanakimbia mbio kuelekea katika mwito wa shetani. Na hata kama hawajiwezi hali zao, wengine wakiwa wagonjwa, wengine wakiwa hali zao wanasononeka, lakini bado wanamuitikia shetani mpaka wanakufa katika mazingira ambayo Mwenyezi Mungu haridhii, wanakufa katika mazingira ya wito wa shetani. Unasikia mtu kafa kwa mganga wa kienyeji, amekufa kwa mganga wa kienyeji, amekufa hali ya kuwa aliitwa katika mwito wa kishetani na yeye akauitikia, akafika katika hadhara hiyo, akafa kwa mganga wa kienyeji. Maana ubaya wa waganga wa kienyeji haueleweki mpaka sasa, na wema wao hatujauona. Ajabu sasa, ubaya haueleweki na wema hatujauona. Na ndio maana mpaka sasa hivi watu wakiitwa sehemu ambazo mbaya zinamkera Mwenyezi Mungu, wito ambao si wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wako tayari wamuitikie shetani, wamuitikie aliyelaaniwa shetani Ibilisi maluni pamoja na jeshi lake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tumuitikie yeye kwa hali zote. Umelala unamuitikia Allah, umeamka unamuitikia Allah. Tusije tukawa miongoni mwa ambao walioghafilika, tusije tukawa miongoni mwa wale ambao walioghafilika. Wala takunanna minal khafilin, wala takunanna minal ghafilin.
Wala usije ukawa miongoni mwa wale ambao ghafilin, walioghafilika. Ukiwa katika miongoni mwa walioghafilika, ni moja kwa moja kuonyesha kwamba ni miongoni mwa wale ambao waliokula hasara. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, tumekuja hapa kwa ajili ya kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nikitaja hapa sio kwa maana hapa tulipokaa tu. Tumekuja kwenye hii dunia, basi ni kazi ni hiyo, kumsabihi Mwenyezi Mungu kwa amali mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu anaridhia. Sasa leo moja kwa moja tuelekee katika mwelekeo kwamba watu wanahisi kwa mwelekeo huo watapata kipato, watanufaika, watatajirika, maisha yao yatakuwa salama pindipo wakifanya baadhi ya mambo yao ambayo Mwenyezi Mungu kawapa kwa wao ni neema, ni rasilimali wamepewa hiyo. Kila anachokupa Mwenyezi Mungu, hiyo inaweza kuwa ni rasilimali kwa mujibu wa hali utakavyoitumia. Maana inafika pahala tunasema mali bwana ya nini, mali ya nini? Usiseme ya nini. Kama utaitumia vizuri mali, basi itakuwa mali itatengeneza amali njema hiyo mali, kama utaitumia vizuri. Si kwamba kila mali Mwenyezi Mungu au kila mwenye mali Mwenyezi Mungu anamchukia. Anamchukia aliyoichuma mali katika njia ya uharamu na kutumia kwake kukawa vile vile kwa uharamu na ufisadi. Lakini mtu kama atatumia mali vizuri, hii mali ikawekwa katika fungu la kutengeneza yale mazuri, kuyaweka katika hali yake ya uzuri, na hakuna zuri kama dini bwana. Halitokezei zuri litakalozidia dini, halitokezei. Halitokezei zuri litakalozidia dini ambalo Allah ametukabidhi sisi. Uzuri wetu na sifa yetu uko kwenye dini, lakini Mwenyezi Mungu kasema hiyo dini mtaitumikia kwa mambo mawili zaidi, na nitafurahi sana kama mambo mawili hayo mtayaingiza katika dini na mtaweza kutumikia kwa mambo hayo. Mambo gani? Biamwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na nafsi zenu. Ina maana ndani ya dini watu wanatakiwa wajitolee kwa mali zao na nafsi zao. Leo watu wanataka kupeleka nafsi korofi korofi, nyonge nyonge, hazina mali, ziingie kwenye dini. Sasa mali iko wapi? Wenye mali wamekimbia, wamekwenda kwenye mataarabu. Wenye mali wamekimbia, wamekwenda kwenda kuchukua watu wahuni. Wenye mali wamekimbia, wanakwenda kuwadhamini watu mambo ya mipira. Wenye mali kwenye dini wamekimbia, wamebakia wale wanyonge wanyonge, eti ndio wataweza kuendesha dini. Na wao itafika pahala wataona bora hii dini tuiache na sisi tuhangaikie maisha. Na hii dini bora tuiache na sisi tuhangaikie maisha. Mtu akitizama yumo ndani ya dini anakwenda miayo mikali sana. Matajiri wako huko sehemu mbalimbali wanaendeleza mali zao kwa njia ya ufisadi. Lakini tunashukuru baadhi ya matajiri wamekumbuka kwamba mali zao ndizo ambazo zitaweza kuendesha mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watajitolea kwa mali hizo. Wapo ambao wenye kutoa kwa siri na wapo ambao wenye kutoa kwa dhahiri, lakini wengi wao wanahesabika kwamba mali zao wamezipoteza ovyo ovyo. Na sisi wanyonge si kama hatuna rasilimali ya mali. Rasilimali ya mali tunayo. Kwa hiyo dini imekataza kuiharibu rasilimali ya mali uliopewa, rasilimali hata ya afya uliopewa wewe na mimi.
Rasilimali ya ilmu uliyopewa, hizo zote ni rasilimali. Maana leo rasilimali tumeziweka pahala pamoja tu. Rasilimali kila ulichopewa Allah Subhanahu wa Ta'ala alichotuneemesha katika neema zake, hizo ni rasilimali. Leo wanyonge wamejaliwa, wazee wao baadhi yao wameondoka, wameacha sehemu mbalimbali za ardhi, wamepata vipande vya ardhi vya kuweza kuendeleza mambo yao, wakaweza kuendelea na kilimo, wakaweza kuendelea na mipango mbalimbali. Baadaye ardhi hizo zikawasaidia. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye amemilikisha ardhi kwa waja wake. Leo kuna familia ngapi zishagombana kwa sababu ya ardhi? Wengine washapewa matumbo makubwa kama vikapu vya sadaka kwa sababu ya kudai ardhi ya mzee wake. Yes, anataka hii sehemu, si anaitaka hii sehemu, atapata, atapata. Kwa hiyo vishindo vimekuwa vikubwa kwa baadhi ya ndugu na jamaa, kwa sababu mtu anadai sehemu yake ya ardhi. Tena isitoshe, kama atakuwa kiongozi kaka, ndo kabisa wanawake hawapati kitu. Wanawake kwa suala la mirathi wanadhulumiwa, pamoja kwamba wanapata kidogo. Safari hii tena sio enzi za kupata kidogo, yaani safari hizi hawapati kabisa. Wanawake kwenye mirathi wanatakiwa wachukue kinyume na mwanamume anapochukua, lakini hawapati. Baadhi yao wanawadhulumu, dhulma imekuwa kubwa, wanawanyang'anya kabisa, halafu wanajinufaisha baadhi yao wanaume, wakijinufaisha na hali hizo, wakijinufaisha na rasilimali hiyo. Tena baada ya dhulma hiyo wanafanya dhulma nyingine, wanaitumia vibaya. Kashadhulumu katika familia, kashamnyang'anya ndugu dada, kashamnyang'anya shangazi, kamnyang'anya mama, halafu vile vile sasa anaitumia katika njia mbaya kabisa. Na hata wakitaka msaada wanawake hao au dada zetu hao au mama zetu hao, hawapati msaada kwa huyu ambaye ni kiongozi katika familia. Ili wanaume tulitizame sana. Na mtu anajitanua, mimi ndiyo kaka, mimi ndio nilioachiwa mambo yote, mimi ndio nilojua yote, mzee hajaondoka, mimi kaniachia sehemu zote, akaniachia na karatasi zote, vibali vyote vya mashamba ninavyo mimi, watanieleza nini? Sisi hatuna la kukueleza, lakini mpaka Mungu hana la kukueleza wewe. Sisi la kukueleza hatuna, na tunachokueleza zaidi kwamba mtu anaelewa kama anafanya dhulma, ndio maana anatoa maneno kwa ubabe, watanieleza nini? Watanieleza nini? Sitoi. Utafanya mimi naweza kuuza mashamba yote na hawana la kunifanya chochote. Lakini jua kwamba sasa kama umebeba ardhi moja, unaweza wewe kuja kubeba ardhi 70 mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ulichukua kipande cha ardhi kwa dhulma, unaweza kubeba ardhi 70. Hilo sheti ujielewe. Utakuja bebeshwa ardhi ambazo hutoziweza. Siku hiyo itakuwa ni siku nzito, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitenga kwamba yauma yab'athuhumullahu jamia, siku ambayo watafufuliwa watu wote, hakuna atakayebakia. Fayunabbihuhum bima amilu, na watu watapewa habari juu ya yote ambayo walokuwa wakiyafanya. Ahsahu Allahu wa nasuhu, Mwenyezi Mungu anasema yeye amehifadhi, lakini mwanadamu amekuwa ni msahaulifu. Kasahau mwanadamu, kasahau kwamba yeye ndiye ambaye alouza Shamba wakati ndugu zake wanapiga kelele, au wamekutana kwa pamoja wakauza shamba wakamuuzia ambaye kinyume na anayestahiki kuuziwa. Tukisema hayo kwa maana wapo upande mwingine, tukiwataja upande mwingine ni ule upande ambao umekosa imani. Tukiwataja upande uliokosa imani kwa ufafanuzi zaidi, tunapata moja kwa moja makafiri. Hawa ndio upande uliokosa imani, makafiri. Sasa wale watu wanawaona kwamba wanastahiki baadhi ya mambo yetu kuambia, wanastahiki baadhi ya mambo yetu kuwafanyia. Kuna mambo yanakubalika kufanya nao biashara, si tatizo. Unaangalia biashara yenyewe vipi, biashara hii na uhalali. Kufungamana nao katika baadhi ya mambo si tatizo, lakini ukihisi kwamba nikimpa kipande hichi cha ardhi itakuwa madhara katika Uislamu, itakuwa madhara katika wale ambao ni wenzetu tuna imani nao pamoja, ataleta madhara kafiri huyu, ya nini kumuuzia ardhi hiyo? Hata kama atakuja na mabilioni ya mapesa, ya nini kumuuzia? Ujue hapo umewadhulumu Waislamu wenzio. Hata kama hiyo ardhi ni ya kwako, umewadhulumu Waislamu wenzio, watakuwa hawana nafasi ya kuabudu kwa sababu ya vituko vya makafiri. Wana vituko makafiri, wana vituko, na ukivisikia vituko vyao, makafiri wana vituko na wameungana na wanafiki. Wanafiki ndio wanawapa nguvu ili waweze kufanya vituko vyao katika huu mgongo wa ardhi, makafiri. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatoa hukumu moja kwa moja, inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia, kwa hakika Mwenyezi Mungu atakushanya kwa pamoja wanafiki na makafiri fi jahannama jamia, katika moto wa jahannamu kwa pamoja watachukuliwa. Makafiri na wanafiki watapelekwa pamoja, lakini katika kupelekwa kwao pamoja itafikia pahala aliye mbaya zaidi abaguliwe, na kafiri si kama atapata pepo, atakuwa yumo ndani ya adhabu ya moto, lakini mnafiki atapewa moto ambao wa daraja nyingine. Mnafiki atapewa moto wa daraja nyingine. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, kwa hakika wanafiki watakuwa chini ya mashimo ya moto. Walan tajida lahum nasira, Mwenyezi Mungu anasema wala hawatopata muombezi wa kuwaombea. Kwa hiyo tunatoa rambi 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 kabla haijaja adhabu wale ndugu zetu wanaowauzia ardhi makafiri, tunawaambia biashara hiyo itawatumbukia nyongo. Biashara hiyo watalia nayo mbele ya Mungu, biashara hiyo watajuta kwa sababu ya kuwakabidhi makafiri ardhi pasi na sababu ambazo si za msingi. Kisingizio tuna njaa. Jamani, njaa gani hii ya kusababisha mpaka makafiri tukawapa baadhi ya rasilimali zetu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tattakhidhul kafirina awliyaa min duni almu'minin, msiwafanye makafiri kuwa ndio vipenzi vyenu kinyume na waumini. Mtu kipenzi bana huwa anampa siri zake, kipenzi bana humpa jambo yule kipenzi wake mpaka akaona raha. Kwa hiyo baadhi ya watu wanaona makafiri wawape mambo mpaka makafiri wafurahi. Mwenyezi Mungu akataze. Ikiwa kama wanataka nyumba za kuishi, Si vibaya, unaweza ukamuuzia nyumba ya kuishi, lakini umwangalie, kwa sababu hawa makafiri wako makafiri wa kabila. Waweza kumuuzia nyumba kafiri, baadaye akaona vizuri kwa kutokana na ulivyomkirimu akaslimu, akaingia kwenye Uislamu. Lakini kuna makafiri specially wao wamejijengea kupambana na watu wenye imani.